Kuwa karibu na matukio ya burudani, lifestyle, michezo na mengine mengi ya kufurahisha kwa kusubscribe Dream Online TV. Pia hakikisha unabonyeza kengele ili kupata taarifa nyingi zaidi kila wakati. Dream Online TV, we live, we love.
Iwe ni kumbukumbu yako kwamba sajili mbalimbali zimefanyika, lakini Simba Sports Club wakifanya usajili wa wachezaji kadhaa wa kadha kutokea Sudan ni Eldin Shiboub, lakini pia kutokea TPD Mazembe kule DR Congo namzungumzia Deo Kanda. Lakini kwa upande mwingine wa Brazil watatu pia wameweza kusajiliwa nchini Kenya, majirani zetu pia tumeweza kusajili mchezaji mmoja Francis Kahata, lakini pia wachezaji wengine mbalimbali wakisajiliwa kutokea klabu zingine mbalimbali ambazo kwa sasa hapa nchini Tanzania pia Beno Kakolanya akisajiliwa, Ibrahima Jimmy Gomba pamoja na Gadiel Michael na wengine mbalimbali ambao unawafahamu. Sasa imetoka kauli kwa mwenyekiti wa zamani wa klabu ya Simba Sports Club, namzungumzia Ismail Aden Rage ambaye ni mwenyekiti wa zamani wa Simba, ameweka wazi kuwa timu hiyo imelamba dume kwa kumsajili mshambuliaji Deo Kanda na kiungo Francis Kahata. Deo Kanda amejiunga na Simba kwenye usajili huu mkubwa kwa mkopo kutokea TPD Mazembe na hata amesaini mkataba wa miaka 2 akitokea Gor Mahia ya Kenya. Rage amesema kuwa Kahata na Deo Kanda ni kati ya usajili bora ambao Simba wameufanya na anaamini watakuja kusumbua sana msimu huu unaoanza. Kubwa zaidi amesema amewashuhudia kunako michezo mbalimbali ya kirafiki, lakini pia mchezo wa kimataifa wa kirafiki uliochezwa kunako dimba la taifa jijini Dar es Salaam dhidi ya Power Dynamos, ambako Simba aliibuka na ushindi wa goli 3-0, magoli yakiwekwa kambani na Meddie Kagere. Ikumbukwe kuwa Deo Kanda alishai kuichezea TPD Mazembe Englebert, lakini pia alishai kuja timu ya DR Congo nchini Tanzania na kufanya vizuri. Simba imefanya usajili vizuri, ukiangalia wachezaji mechi za kirafiki, wachezaji wale, wachezaji wapya Deo Kanda, Francis Kahata wakikaa vizuri watasumbua sana pale Simba kwa ubora wao, na hiyo halina ubishi. Yani namna wanavyocheza naona kabisa, yani hapa hakuna kitu ndani yao. Na kuna kitu kikubwa ndani yao ambacho watasaidia Simba, wakitumiwa vyema watakuwa msaada kwenye timu hiyo katika mashindano tofauti. Hayo amesema Ismail Aden Rage. Lakini pia amesema Shomari Kapombe alikuwa majeruhi na amerejea kwenye kiwango kinachoonekana kuwa cha hali ya juu, na akiongeza bidii basi Simba utaendelea kutesa kama kawaida. Hayo amesema Ismail Aden Rage. Kumbuka usajili uliofanywa na Simba ni miongoni mwa usajili unaodaiwa kuwa bora tangu misimu yote kuwahi kusajili, lakini kubwa zaidi likizungumzwa zaidi kuhusiana na baadhi ya wachezaji ambao wanatajwa akiwemo Francis Kahata, Eldin Shiboub ambaye kunako mchezo wa Ngao ya Jamii alitupia magoli mawili akisawazishia Simba, lakini baadaye pia kufunga goli lingine la pili kabla ya Francis Kahata na Chota Clatous Mwamba Lusaka, mzungumzia Triple C, kuweka goli lingine na kukamilisha magoli 4-2. Kumbuka Meddie Kagere alikuwa ni miongoni mwa wachezaji nyota waliosajiliwa msimu uliopita na kutupia magoli 23 na kutoa kiatu cha mfungaji bora wa ligi ya Tanzania, Tanzania Premier League. Lakini kupitia hilo wakasajili wachezaji wengine ambaye amesajiliwa Francis Kahata Nyambura, kiungo mshambuliaji ambaye alishawahi kucheza na Meddie Kagere na anamfahamu vyema. Kubwa zaidi ambalo nalitazamia kunako hii ni pamoja na usajili uliofanyika kuonekana kuleta matokeo haswa kunako eneo la mabeki, nikimzungumzia Miraji Athman, Gadiel Michael ambao pia wanasaidiana vizuri na wachezaji wa katikati, namzungumzia Rasto Dadinyoni pamoja na Pascal Seji Wawa. Katikati kuna Eldin Shiboub, lakini pia yuko Clatous Chota Chama na wachezaji wengine mbalimbali ambao wamesajiliwa. Wa Brazil watatu bado hawangali hawajapata nafasi sana ya kukitumikia kikosi hicho cha Simba Sports Club ambacho msimu huu wa 2019-2020 kimeshiriki tena ama kinashiriki tena michuano ya kimataifa, ambako msimu uliopita wa 2018 na 19 waliishia kunako hatua robo finali, huku wakionyesha uwezo mkubwa sana kunako michezo hiyo mbalimbali, licha ya kufungwa kunako michezo ugenini ambayo ilikuwa ikifungwa kipigo cha aibu magoli 5-5, lakini bado Wangalo walifanya vizuri na kusonga mbele kuondolewa katika hatua ya michuano hiyo ya robo finali, tena wakiwa ugenini kule na dhidi ya TP Mazembe DR Congo. Mchezo unaoshuhudiwa kuwa mzuri zaidi ni mchezo wa marejeano dhidi ya UD Songo baada ya mchezo wa awali uliochezwa kunako dimba la UD Songo kule Msumbiji kuwa La kuvuta ni kuvute, sio timu ya UD Songo wenyeji wala Simba wageni waliopata goli kunako mchezo huo. Simba akilalamikia uwanja haukuwa mzuri sana, yani pitch, lakini kunako mchezo wa marudiano, mchezo huu utachezwa uwanja wa Taifa jijini Dar es Salaam, ukitarajiwa kuchezwa siku ya Jumapili kunako dimba hilo la kwa Mkapa, ambako Simba wenyewe wamekuwa wakilitumia kama dimba la machinjio, wakiita wiki ya damu na maji, wiki hii ambayo inaanza, ambako Simba wametoa ngao ya jamii tayari na sasa wanaelekea kunako mchezo huo wa kimataifa wa marudiano dhidi ya UD Songo ya Msumbiji, wakitarajia kufanya makubwa na maajabu mazuri, ambako wengi kati ya Watanzania na wana Simba wana matarajio makubwa kunako mchezo huo, na wengi wanahamasishwa kujitokeza kunako dimba la Taifa jijini Dar es Salaam kuweza kuyakiniza kuishabikia timu hiyo ili iweze kutoa ama kutinga kunako hatua nyingine inayofuata baada ya kushinda dhidi ya UD Songo. Mchezo mwingine wa marejeano timu ya Tanzania klabu bingwa barani Afrika ni Yanga dhidi ya Township Rollers unaochezwa ugenini. Wamesafiri kuelekea huko Botswana kwa ajili ya mchezo huo wa marejeano, ambako walikuwa wanafanya maandalizi katika kanda ya kaskazini wakianzia mkoani Kilimanjaro baada ya kuweza kuchabangwa na Tanzania Police Tanzania, na baada ya hapo pia kutua katika jiji la Arusha, jiji lenye raha, lakini pia jiji la kitalii, kunako uwanja wa Sheikh Amri Abeid Stadium Kaluta, mchezo uliochezwa dakika 90 unakamilika Yanga 1 AFC Leopards kutokea nchini Kenya 0, goli likifungwa na Papy Kabamba Tshishimbi, kapteni wa timu hiyo ya Yanga ya Dar es Salaam. Watoto wa Jangwani, timu ya wananchi, wengi wakijitokeza, uwanja wenye uwezo wa kubeba zaidi ya mashabiki 15,000 ukionekana kusheheni baadhi ya watu mbalimbali, mashabiki walijitokeza hapa na pale, lakini pia viongozi mbalimbali waliotoka kuisupport timu hiyo akiwemo Jerry Muro, mkuu wa wilaya ya Arumeru, ambaye alionyesha support kubwa kwa timu hiyo tangu ilipofika mkoani Arusha ambako ilipokelewa na kuweza kutua katika hoteli moja. Lakini kubwa zaidi lililoibuka kunako mchezo huo ni pamoja na baada ya kumalizika kwa mchezo huo, kocha Mwinyi Zahera kulalamikia uwanja kwamba haukuwa mzuri, haswa haukuwa mzuri kwa maandalizi ya mchezo wa kimataifa. Sheikh Amri Abeid Stadium Kaluta, tatizo ni nini? Baadhi ya viongozi utazungumza nao wakati mwingine, tukuletee kwa kina kipi kinachoshindikana kuweza kutengeneza uwanja kurejea vyema kunako kiwango chake. Mimi naitwa Kevin Nova, tunakaribisha wakati mwingine tena panapo majaliwa na uhai wa Mwenyezi Mungu.